Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Top Zero TV. Leo tumemtembelea MC na maarufu kweli kweli. Wengine wanaweza wasimfahamu kwa umakini zaidi na kwa urefu, lakini leo nakuja kukuintroducea huyu ni MC Balaa sana. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi, sijui wewe mnaendeleaje huko na familia zako?
Kwema kabisa.
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, watu wanakuita majina mbalimbali. MC Kibonge, mara Chembamba. Nimeshindwa hapa ni introduce ipi kwa watu.
Yaani mimi maarufu MC Bonge, yaani MC Bonge kutokana na jinsi nilivyokuwa mpana hivi. Alafu ndo rais wa umbea Chamazi. Habari zote za Chamazi ukizitaka niulize mimi.
Ndio. Kwa hiyo udaku wote wa chama
Yaani umbea wote hata kama kutokea usiku wa manane, wewe niulize mimi.
toka dako huko nini?
Yaani wewe niulize mimi. Utaona umekutana na paka, kumbe saa nyingine na katika nyuma ya paka nipo mimi.
Fumanizi.
Yaani yote mimi nipo.
Si vijana wote wanakutambua.
Sio vijana. Yaani mwenzako yaani Chamazi hii unayoiona Chamazi. Mimi natembea usiku wa manane, sikodi pikipiki, sikodi nini. Yaani maarufu wangu, ustaa wangu, yani ustaa, yani sina ustaa kwenye ma media huko, lakini ustaa wa Chamazi amin nao.
Unao? Mbona kuna stori yako moja nilipata kuisikia, hata wewe mwenyewe pia ulinielezea baada ya kukupigia, uliniambia kwamba kuna mtu alishakuconnect na moja kati ya msanii mkubwa hapa Tanzania, lakini watu wakapita pembeni pembeni, ile dile wakakuwekea kauzibe. Ilikuwa vipi na alikufahamu vipi?
Yaani hapa msanii hapa kumlindia heshima yake sitoweza kumtaja, ila siku nitamtaja. Mimi unaona Diamond alifanyaga video ya Zuena ile. Sasa katika kufanya video ya Zuena kuna Lamata, kuna siku aliita watu Kinondoni. Kinondoni nini Leaders pale.
Ndio, Leaders Club.
Anatafuta vipaji. Bahati mbaya, bahati nzuri mimi nikapambana, nikaenda kama siku mbili.
Ndio.
Nimeenda siku ya kwanza, awamu yetu ikawa, yani muda ukaushaenda, yani kwamba tukaandikwa majina pale tukarudi awamu ya pili. Nikakutana na mtangazaji, sijui ndo media, sijui ndo nini, sisi watu wa hizo mambo, yani hatujuagi.
Ndio.
Akaniojoji maswali pale, yani alivyoniona tu mcheshi mcheshi, akaniambia dada wewe una kitu.
Ndio.
Nikamwambia mimi nina kitu ila sitoki kwa sababu jinsi nilivyo, sina shepu, sura ya baba.
Ndio nikakwambia hivyo.
Yani mimi mwenyewe ndo nikamwambia, yani ninavyo vitu vingi tu, lakini kuchukuliwa vile kwa sababu ukiniangalia sura ya baba, shepu ya mjomba.
Ndio.
Kona kwa sitoki.
Kwa mtu ndo ukajisemea wewe mwenyewe ukajizibia riziki.
Nikajisemea mimi sasa kwa sababu mwenyewe ninajijua nina vipaji vingi tu. Ukitaka kuchambana sijui mtu unamdai sijui nini, mimi kokote nipo.
Ndio.
Si umenielewa kakaangu?
Ndio.
Akanambia mimi nina kazi. Nataka nikupe, kuna msanii mkubwa na msanii anashindana sana na Diamond. Anatafuta mtu machachari machachari kama yeye alomzidi Zuena.
Ndio.
Nikamwambia sio Zuena. Mimi yoyote unamleta katika jamii langu mimi.
Ndio.
Yaani fanyaje? Yaani niwezi.
Kabisa.
Basi. Akaniambia mimi nitakufanyia mpango sijui nini nini, kweli tukawa tunawasiliana, ananifanyia interview vidogo vidogo hivi, ananichangamsha nini. Mimi basi kakaangu nikasema hapa ndo nitapotokea na nikipewa sitofanya ujinga, yani nitafanya kitu ambacho yani yoyote ataniona mimi anaona huyu mtu alikuwa wapi, yani alipotea wapi.
Utafanya umafia, utafanya unyama. Hiki chuma.
Hiki chuma kwanza. Kwanza mimi ama unavyoniona mwenzio, sina aibu hata moja.
Ndio.
Yani mimi mwenzako naitwa Noma Kafa, jirani shazika, yani sinaga aibu.
Unasema?
Yani Noma Kafa yani kwangu mimi. Alafu jirani nishazika, yani mimi sijuagi kama naishi na jirani na yani sijui yani.
Yaani hujui.
Yani Noma mimi nishakufaga muda.
Yo, nashangaa tu siku imeisha.
Zipo.
Sio mchezo.
Basi. Mimi kuna katika hawa watu kuna watu wakanipenda penda mambo yangu nini. Kweli. Kweli na huyo mtu wenyewe mimi huyo msanii huyo sio kwa kueditiwa, mimi nimeongea naye.
Umesikia sauti yako.
Sauti yake yani nimeongea naye na video call hivi. Kwa hiyo unaweza, naweza. Hapo hapo fanya kitu. Kuna mambo nikampa mwenyewe akacheka akanini akamwambia hapo kuna kitu. Haya tukaidiana nini pale hela nini. Kwa hiyo nikamwambia huyu alonileta ndo atasimamia kila kitu kwa sababu mimi sijui. Kweli kusimamia pale hela, tatizo tukaja ugomvi kwenye pesa.
Maslahi hayo.
Masilahi unakwambia kaka, nyinyi mnatangulia kutoka mnawanyanyasa sana watu wa nyuma. Yaani mnatunyanyasa sana.
Ndio.
Basi imefika siku bwana kaja. Bwana msanii kweli kakupenda, Kuna hivi na hivi. Nini? Hela imetoka. Lakini hela imetoka 400,000.
Ndio.
Kwa mimi kuanza vifaa sijui nini, sijui kitu gani. Dada yangu kwa nini mimi nitakupa hela 200,000? Kumbe yule naye anaona kaliwa. Kuna mtu pale pembeni kati nafanya mahojiano ananifanyia kuhusu hiyo hela. Kuna mtu naye yuko pale hela inamuuma kwa sababu naye sijui kataka kumdhulumu. Anamaliza mimi interview yake kuniambia kwamba atanipa hiyo 200,000. Mimi sinakubali kwa sababu
Unataka kutoka uonekane na msanii mkubwa anaoshindana na Diamond.
nataka kutoka nionekane na msanii mkubwa tena na Diamond. Bwana Bwana Nakuja naambiwa bwana mwenzako kapewa milioni 1, na katika milioni 1 yake na yeye akukutafuta wewe kashapewa ya kwake kakaangu. Kwa hiyo wewe hapo yako itakuwa kama anakudhulumu sana akikupata 800,000. Si umeelewa kaka?
Ndio.
Nikamwambia safi, mimi kweli maskini na sina, yani sijui nitatoka lini. Sina haja.
Ndio.
Afu mimi 200,000 nikiitaka naipata.
Ndio.
Na vidogo uchumi vidogo vidogo vikibao naipata. Mwambie basi sina haja ya kufanya kazi na huyo msanii. Mwambie ampeleke mtu mwingine. Kweli akinipigia simu mimi sitoki, akinipigia simu mimi sitoki.
Ndio.
Na kuna nyimbo imetoka. Yaani hivyo hivyo kama mna. Yaani nikisema sitomtaja huyo msanii, lakini siku ambayo nitakutana na huyo mkaka na iziona na media zake, nitakuja kusema jamani, mnamuona huyu? Mimi msanii fulani aliniita kwa sababu nikacheze kama alivyocheza Zuena kwa Diamond, mimi nikafanya nini video zake, lakini kuna mtu akatumia mgongo wangu mimi kutaka kunidhulumu, akampeleka mtu mwingine, na huyo mtu kama kafanya hiyo video basi ajue kazulumiwa sana kaka yangu.
Utamzalilisha. I see. Oh. Kwa hiyo hapo ukapigwa tukio.
Nikapigwa tukio, yani nitotoka hapo nikawastaki kipaji changu bora nifanye UMC huko Uswahilini kwenye mashughuli huko. Sema ndo sinaga bahati, naenda na simu lakini sinaga bahati ya kunichukua chukua watu video, ila mimi ni MC. Yaani shughuli yako ukitaka nichambe na chamba, ukitaka nije kilokole nakuja kilokole, ukitaka nije na kaswida nakuja na kaswida.
Ndio.
Yaani mimi naitwa nipo, mimi albino, mimi mtu wa kawaida, mimi ngozi nyeupe hapa unavyoniona. Ukiniweka kwenye albino mimi ni albino, ukiniweka kwenye watu weusi mimi mtu mweusi, ukiniweka kwa Wahindi mimi mtu wa India.
Ndio. Ndio. Watu masuala ya watu ambao tunawaonaga wana chamba chamba, wanawafundisha,
Mimi watu wananifananisha na Mama Shea, yaani Mama Shea mimi kwangu mtoto. Mimi sipigi misamba na Mama Shea.
wanakufananisha Mama Shea.
Yaani kama kweli Mungu mimi ananitoa, Mama Shea mimi kwangu mtoto, afu mtoto kabisa.
Msamba wake anakwambia mmoja milioni 1, milioni 5.
Sasa msamba ule nakupa akifika miaka 35. Hamna mtu.
Akifika miaka hamna mtu.
35. Hamna mtu. Ile sio kazi.
Ndio.
Ile sio kazi.
Sio kazi.
Kama kashatoka basi atafute la kufanya.
Atafute la kufanya. Ile sio kazi. Au ulishai kufanyaga ni?
Mimi nacheza. Afu sisi viumbe. Yaani tumeumbwa na Mungu. Yaani kuna viunganishi.
Ndio.
Pale unavyoenda enda vile kuna vitu unavivunja ama kuna vitu unavilegeza.
Ndio. Okay. Kwa hiyo unajua namna gani hivyo vitu kwa sababu unavielewa.
Ndio maana nakwambia kwa sababu bado yule labda makrimu tu yale labda ndio anamfanya awe mkubwa, lakini kwa ukubwa ule hana. Mimi nakwambia bado sana.
Okay. Bado sana Mama Shea.
Kwa hiyo kuna umri akienda anaweza akajikuta viungo vinalegea au vinaharibika, hajui nini, kumbe sifa pale kwa watu, lakini hajui matokeo yake baadaye.
Hujui matokeo yake baadaye. Sasa watu wanakusifia sana MC au unatoa maneno, labda ushawahi kualikwa kwenye hizi sherehe za wanawake mnaita kitchen party au mwanamke ile anafundwa sijui mnahitaji. Ushawahi kualikwa kwenye shughuli kama hizo?
Kitchen party.
Labda ile mwali anatoka mnapiga ngoma zenu zile mnazijua ile. Ushawahi sana.
Yani sana, yani sana. Na mimi nakwambia ukweli, nenda hata Chamazi uliza. Yaani shughuli kwanza nisipokuwepo mimi, shughuli haifanyiki. Naweza nikawa sio MC lakini kuna kitu nikakifanya pale.
Shughuli.
Yaani ikajikuta tayari yani mimi nishakuwa maarufu na ile shughuli.
Ndio. Okay. Chamazi nzima wanakujua.
Yaani Chamazi nzima ananijua.
Kwamba akifika pale mwali anafundisha.
Yaani mtoto anazaliwa leo tu asubuhi akilia Bonge.
Akilia
Yaani Bonge. Yaani anajua kuna mtu anaitwa MC Bonge.
lazima utakutana naye hicho kiumbe kipo Chamazi.
Unavyoona hapa sina nguvu za kupigana, sina mwili, lakini mtu anaweza akatembea yuko baa anakunywa na akiniona mimi ananisubiria mimi niwe bodyguard wake.
Yaani wewe ndio uwe bodyguard na nguvu huna.
Sina nguvu. Sasa jiulize, anategemea nini kwangu?
Sasa nataka nijue kwamba kwenye mafundisho ambayo mnatoaga Ya huyo mnaita unyago sijui nini bure ndani, changamoto ambazo mnapitia na watoto wa sasa hivi. Watoto sasa hivi wanapevuka mapema sana na mambo wanaanza mapema, wengine wakiwa wapo shule, wakina mama hawajui iko vipi.
Nikwambie kitu mtangazaji. Maisha yako sasa hivi kuna utandawazi. Alafu sasa hivi watoto wanasoma. Zamani yani mtoto akisoma sana kaisha darasa la 7. Sasa hivi watoto wanaenda sekondari, wanamaliza form 4, wanaenda mpaka saa nyingine form 5 huko, wengine wanafika mpaka vyuo. Sasa mtu kama yule unakuja kumwambia eti muweke ndani umcheze, anaona ni vitu vilivyopita na wakati.
Ndio.
Hayo mafunzo, kuna wengine anapotosha na kuna wengine wana, unajua kuna wali hao watu wanashindwa kutofautisha.
Ndio.
Kuna mwali ambaye mtoto amevunja ungo, anachezwa, anataka upeo ukubwa uko vipi, na kuna mwali anaolewa anaenda kwa mume. Sasa hivi wengi wanashindwa kutofautisha. Mwali anayetaka kuchezwa anapewa mafunzo ya mume. Ndio kutamana watoto sasa hivi wamecharuka. Mtoto ukimuuliza kitu yeye anajua zaidi ya wewe, yani unashangaa. Unakifanya kitu yani anakifanya kitu wewe ambapo ndio unataka kukifanya, yeye kashakifanya.
Wanaitwa watoto wa 2000.
Au sasa sio 2000 au 2020 huko. Yaani hao mimi naona watoto 2025.
Ndio. Watoto wa 2000 wako vipi? Au unasemaga watoto wa 2000 wanawakamata vibaba waume zenu.
Sasa ukimwangalia mtoto wa 2000 na mimi sasa hivi natimiza miaka 40. Unaweza ukasema mimi nina miaka 20 kuliko, sababu wanafanya kazi ngumu kuliko hata sisi tuliokuwa na miaka 40, kwa sababu anaenda anavua nguo na mtu mzima. Kwa hiyo pale anajiweka mtu mzima. Kinachotokea nini? Watoto sasa hivi wamekomaa.
Ndio.
Mtoto anakuamkia unaweza kujua labda ndo mtu mzima mwenzio, kumbe mtoto kwa mambo anayoyafanya.
Mambo yao makubwa.
Dunia sasa hivi imeharibika.
Ndio.
Yaani hataki kukusaidia, sio kama sisi tulivyolelewa zamani. Uende eti umekutana na mama wa jirani, hujampokea mzigo, kaja kwa wazazi wako kasema. Jamani hicho kipigo chake. Akianza mama mchana, akirudi baba usiku. Lakini sasa hivi wapi? Mtoto ana nguvu kuliko mzazi. Mtoto sasa hivi ndo anatoa hela nyumba, anaenda kutafuta mabwana apate hela, mama ndo wale, ana vikoba, ana mikopo, ana nini? Mtoto ndo analipa. Huyu atafanya nini? Utaenda kumfunza nini? Sasa hivi mafunzo kwanza hakuna.
Mafunzo hakuna.
Watu hawana cha kufunza. Kila unataka kumfundisha mtu anajua. Unaenda kumfundisha nini? Sasa hivi katika kumi, wawili ndio unaweza kukuta wale.
Nakuta ile ipo, haijagusa siku.
Na unalia ukikuta, yani unalia, yani unashangaa kwa sababu unakuta mshtuko, unashangaa kakaangu. Sasa hivi watoto wadogo. Yaani wanafanya vitu. Da. Sijui vizazi vyetu huko. Sisi tukishakuwa makaburini huko tunaulizwa na malaika wa adhabu. Tumefanya nini duniani? Yaani tuna cha kujibu huko. Dunia sasa hivi ilivyokuwa imeharibika. Sasa hivi nani mshamba asiona utupu wa wanawake? Kwenye mitandao, kwenye nini, watoto wanacharuka. Watoto wana nini? Mimi hapa sasa MC, kuna siku natoka Mbagala, nakutana na vitoto vidogo barabarani. Vipo utupu.
Wanasubiri washikaji waje kuwachukua. Sio mchezo. Hivi ilishawahi kukutokea kwamba mume wako labda akachukuliwa au mpenzi wako au nini akachukuliwa watoto wa 2000.
Hiyo ndo sana. Alafu Sasa sijui kama wale watoto 2000 au 29. Yaani hiyo michezo mimi yani sana. Na hapa nilipo yani napambana sana. Yaani sana.
Tayari mtoto wa 2000 kashamteka.
Yaani mimi jeshi la mtu huyu Wewe nenda hapa utarudi.
mmoja.
Yaani kambi ya Lugalo.
Kwa hiyo umeshakubali, mwache aende tu akafanye.
Hapo atarudi.
Maana watoto wa 2000 wameshazidi matukio yao. Ushapigwa sana matukio na kwa mume wako.
Na nishataka kupigana sana. Sasa najiuliza umri huu nenda kugombana na kitoto ambacho naweza kukizaa huku nacheza rede au naongea na simu. Nesa ananiambia daka huku nacheza na ya nini? Kwenda kujizalilisha ya nini? Muache aende ila atarudi. Kinachotakiwa hapa.
Kula. Kula tu basi. Unapata hela yako basi. Kama kuchiti wewe.
Watoto wa maneno ya ovyo. Watoto usiingilie ovyo, kama huyawezi wewe kaa pembeni. Watoto wana majibu ya ovyo. Unaweza kujikuta
Ushakutana na fumanizi hiyo nini?
Fumanizio mimi naweza kukutana nao, lakini mimi mwenyewe mimi sijapoa kaka. Yaani kwa kuhusu mume wangu mimi sijapoa. Yaani sijapoa.
Sasa lakini umelizika tu sasa hivi mwache aende.
Ila wapo wanapata shida na tunaenda sisi. Unakuta mtu analia majibu aliyojibiwa au message unaandikiwa message karatasi unasema talaka hizo umepewa na wanaume hao wawili.
Aise.
Watoto hao.
Kwa ajili ya mtoto. Anakwambia acha nibaki na huyu katoto, katoto cha 2000 haka. Wewe ushazeeka, kaa nyumbani, subirie.
Wakati ng'ombe na mtoto anapokaribia kuacha ziwa, unajua ziwa ndo analiona tamu. Yaani hawajui. Yaani umri unavyozidi kwenda, mahaba ndo unayaona mazuri. Watoto hawajui. Sasa unapomwona kazeeka, yule yule alozeeka yule, naye akipata kijana, yule kijana anamuona hataki tena watoto. Yaani sasa hivi vice versa, kama unaona mitaani. Wazee wanaenda kwa watoto wadogo, wamama nao wanaenda kuchukua vijana wa 2000.
Ndio.
Kwa wote 2000 2000 kujumlisha 4000.
Kujumlisha 4000. Kwa hiyo inakuwa
Yaani vice versa, mchanganyiko, yaani ngoma draw.
Ah, ndo mnajiita mishangazi wanachukua wanaume ambao wanaita vibenteni.
Si 50 kwa 50. Sasa hivi mimi zamani kwa najua mishangazi hiyo, lakini sasa hivi vishangazi hadi vishangazi kama sisi vishangazi.
Unamkamata mtu. Sio mchezo. Bwana, una kitu gani cha kuambia watu wanaotamani kukujua zaidi lakini kwenye kazi hivyo?
Mimi jamani, mimi bwana nawaomba jamani. Kipaji changu nazeeka nacho. Nimechoka kufanya shughuli za mitaani mitaani jamani. Naombeni mnipokee. Mimi naitwa MC Bonge, aka No Makafa, jirani Shazika. Shughuli yoyote mimi nafanya, hata ukiniita kwenye msiba. Yaani hata ukiniita kwenye msiba ukisema jamani msiba huu hauna watu, mimi nakukodia watu huko.
Ndio. Yaani wewe shughuli unaziweza kulia, sijui sherehe, Kufanya vagi sijui nini nini.
Kulia. Kulia naweza. Sema unipe tu marehemu ana miaka mingapi? Maana unaweza kufika pale unalia, kumbe alokufa mtoto mchanga. Wewe nimesoma naye, sijui nini. Yeye unaanza kutoa Yaani unipe marehemu alikuwa nani?
Upate intro kwanza.
Marehemu kama alikuwa mtu wa pombe na sisi tunakuja pale na pombe zetu. Yaani ehe.
Yaani mnaenda vile unapotaka wao.
Lakini usiniambie mtu alokufa kumbe mwanamke, mimi nalia alikuwa shemeji yangu, alikuwa anampenda sana shoga yangu, kumbe alokufa dada.
Ndio.
Hivyo ndo tunavyo watu wanavyoaibikaga hivi. Sasa unampa mtu hela huko anakuja kule, mwisho unakuta mwenye msiba anakwambia unaniharibia. Yaani msiba unaniharibia. Kumbe hajampanga. Nipe mimi maisha yako, marehemu alikuwa mtu wa aina gani, marehemu alikuwa anapenda kutembelea wapi? Yaani vyote hivyo mimi nikija namaliza.
Okay.
Yaani mimi hata hapa nyewe kunipa hadithi ya mume wako si umemfumania, we niambie tu mume yupo. Mimi yule anageuka kuwa mume wangu wa muda.
Okay, anageuka kuwa
Mume wangu wa muda. Yaani nakwenda kumfuata huko.
Wapo wa baba sasa hivi wanalalamika kuhusu mapenzi, anakuambia tumepigwa tukio na mwanamke wa miaka 45. Amemkimbia. Amechukua gari, amechukua na nyumba. Iko vipi?
Huko nyuma kuna kitu ujue. Mwanamke ujue hamna kitu kidhaifu kama mwanamke. Na hakuna kiumbe mvumilivu kama mwanamke. Mwanamke mpaka akija kuonesha tukio lake, yani tayari nyuma kulikuwa kumetokea kitu.
Okay.
Mwanamke unaweza kumwacha na njaa, akakaa, akavumilia. Na akapika usiku na ukakuta chakula. Si umeelewa?
Ndio.
Mwanamume unaweza kumtendea kosa moja tu na ndio likakupa talaka na ukafufua makosa mengine hata kama mliyafanya kipindi mpo kwenye uchumba. Si umeelewa kakaangu?
Ndio.
Ukiona mwanamke mpaka anaamua kufanya, mnasikia si kachoma moto, si mwanamke kamkata mumewe, kuna vitu kafanywa kashavumilia. Sasa vile vitu vimepanda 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 vimepanda, mwisho kaamua kuvitapika.
Okay. Neno moja kwa mashabiki tumalize kabisa.
Nawapenda jamani, na mimi mnipokee jamani. Mimi sio mwembamba jamani, nina maisha yangu nayataka. Yaani nikiyapata tu hayo mtasahau ndo mimi Bonge au ndo nani.
Okay, shukrani sana.
Nawapenda sana jamani.
Ah, shukrani. Nasema ukishikwa tu bega unaanza kuja. Ipo.
Ai, kwa mimi jamani nilikuwa naomba lai kama yupo huyo mtu aje. Yaani mimi mwenyewe nataka wanaume karibia sijui duniani.
Mwenye kipipi.
Yaani huyo mwenye kipipi sijui mwenye nini huyo alioshika bega jamani. Kwa wanaume wa kibongo. Yaani mimi nilikuwa naomba wote wasiwe nazo.
Mpaka mkuu wa mkoa anaogopa.
Maana yaani wewe fikiria mpaka baba yetu wa Dar es Salaam hii, mkuu wa mkoa kastuka.
Anafika kwanza kwa wananchi wake.
Lakini kwa mimi nisingestuka. Yaani mimi mwenyewe yaani sema katokea mkoani ila da ningependa sana. Kwanza guest zingetulia. Nyumba za wageni hizi zote zote zingekaa kwanza kidogo kwa amani.
Kwa unamtafuta huyo mtu anaowagusa bega, ungemwambia kamguse mume wangu.
Mimi hapa nakwambia ukweli.
Hajatulia. Watoto wa 2000 wamemteka.
Unaambia watoto wa 2025, watoto wa 2000 mbona washapitwa na wakati sasa hivi wanakunywa kunywa migongo tu huko. Yaani kuna watoto wa 2025, watoto wa mbwa wanajiita hawafai. Yaani simu yako moja tu, simu yao moja tu.
Ndio.
Mwanamume chali,
Chali.
Sasa hivi wanaume wakirudi nyumbani, angalia wana mifuko hii miwili. Huku kuna tuna, huku kuna tuna. Yaani huku unajua katoka shapuluswa huku. Kama bakia huku. Anakutishia na huku. Yaani wewe unavyokuja pale unajifanya hela umechukua wewe, kumbe kuna mtu kashachukua hela kibao. Kwa sababu watoto wa 2000 akifika kabla hujahudumiwa wananyosha mikono.
Anakinga kwanza. Nataka hela shopping niweke nywele zangu vizuri. Sijanunua kiatu kikali. Kuna kitu kina trendi.
Sasa wewe mwanamke ndani una simu ya mkopo, mchepuko anatumia simu kalipiwa 300,000, 400,000, dunia ilivyoharibika.
Sasa hivi kuna iPhone 17 Pro.
Na hizo watoto ndo wanazoharibikiwa hizo. Hizo simu hizo zinawaponza hizo. Hizo simu aisee zinawaponza.
Ndio. Aisa. Shukrani.